TIC, kwa sababu kuna faida nyingi TIC ambazo wanatoa ambazo wawekezaji hawajazijua, na wakizijua itawapa moyo zaidi kuwekeza kwenye sekta ya hoteli. Mji kama Dar es Salaam tukipata conference kubwa ya watu kama 3,000, 4,000, wakati mwingine kunakuwa hakuna vyumba vya watu kulala. Idadi ya muda na uwekezaji ambao umewekwa kwenye kutoa hamasa kwa watalii kuja na investors kuja inavuta kitu kinaitwa MICE. MICE ni mikutano mikubwa ambayo inaleta watu wengi. Sasa hawa wakija kwa wingi, kunakuwa na upungufu wa mahoteli. Ukiwa na hoteli ni investment. Lakini vile vile katika investment hii lazima uwe na uelewa, sio tu pesa za kuweka na kujenga ile hoteli, bali ni nini faida unapata kutoka kwenye mashirika kama TIC wakati unawekeza. Sasa huo ndio uelewa ambao mimi nadhani serikali ingeongeza uelewa wa watu, especially watu wenye uwezo wa kuwekeza, watu wenye mabiashara mbalimbali ambao wana uwezo wa kupata pesa kutoka kwenye institutions za banking ambao wanaweza wakawapa pesa kuwekeza kwenye mahoteli. Ni sehemu ambayo bado inahitaji investment nyingi sana. Ukifananisha mahoteli, idadi ya mahoteli mjini Dar es Salaam na idadi ya mahoteli Zanzibari, tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji wawekezaji waongezeke kuwekeza kwenye hii sekta. Karibuni sana.